Jana nimeona wimbo wa NANDY Sweet akiwa na Juma Jux. Of course, what a sound. Sound nzuri sana ya Bongo Flava. Sound nzuri sana ya Bongo Flava. Na hata ukiangalia nyimbo za NANDY nyingi zilizofanya vizuri, zile za Bongo Flava. Nyimbo za Bongo Flava ndio zimefanya vizuri sana za NANDY. So maana yake NANDY ni miongoni mwa wasanii ambao Bongo Flava yani imekaa vizuri. Before ya kuona huu wimbo, kiukweli nilikuwa nimepanga kuzungumza demand ya mashabiki kwa wasanii wao NANDY na ALIKIBA. Yaani kama Mungu tu alikuwa anajua labda NANDY ataachia nyimbo. Walitengeneza NANDY, ALIKIBA wametengeneza demand nzuri kwa mashabiki zao. Leo hii ukimuuliza shabiki yoyote wa ALIKIBA, hakuna shabiki atakwambia hajamisi ALIKIBA kwenye game. Mpaka game lenyewe lina miss ALIKIBA. Tukubali tukatae. Yaani kuna watu ambao kwenye kiwanda wameshajikatia kaeneo kao, lazima sauti zao tuzisikie. Mojawapo ni ALIKIBA, mojawapo kwa wanawake ni NANDY. Sio mojawapo, sio sijasema ni peke yake, mojawapo manake wako wengine. NANDY ana kaeneo kake, ALIKIBA ana kaeneo kake. Yaani usipowasikia ikapita muda fulani, lazima unahisi tuna miss kuwasikia hawa watu. Mimi NANDY baada ya issue yake ya Tonge Nyama, ile ngoma yake kupata matatizo ya staff, of course alitoa ngoma. Hata ALIKIBA alitoa ngoma kati hapo. Ubuyu kaja kutoa ngoma ya Focus kashirikishwa. Lakini mimi ni tuzungumze ukweli, kwa ukubwa ule ambao tunawafahamu wale watu, game inawahitaji. Wewe kaa tu, tuliza kichwa chako, sikiliza nyimbo, sikiliza muziki unaofanyika sasa hivi, halafu utaniambia ALIKIBA watu wamemiss. Hata kama sio shabiki wa ALIKIBA utakubaliana na mimi. Nawaza tu ujio wa ALIKIBA utakuwaje. Nawaza sana ujio wa Ali utakuwaje, atakujaje? Ameshaiona demand. Of course nyimbo yake ya mwisho ya Ubuyu haijafanya vizuri, alafu ilikutana na matatizo mengi sana, mara kufungiwa, mara nini. Yaani katika kitu ALIKIBA huwa disappoint ni kwenye verse zake. Yaani verse za ALIKIBA lazima zitrend. Lazima iwe ya kwake, iwe kashirikishwa. Kuna ladha tunaimisi ya Ali, yaani lazima tumsikie. Ndio maana nikasema kuna watu usipowasikia kwenye game, yaani unahisi kabisa kuna kitu maana kama kimepungua. Mojawapo ni Ali. Yaani ALIKIBA ana nafasi yake kubwa sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Niamini mimi. Labda aje na EP, I don't know, but inawaza tu atakujaje. Kwamba ALIKIBA anatangaza yo, wiki ijayo naachia ngoma, kwa sababu anapenda kuachia ngoma Ijumaa. Ijumaa naachia ngoma. Nawaza sio itakuwaje? Hiyo ni kwenye upande kwa wanawake. NANDY tukaachia ngoma. Yuko na Jux. Of course nimeisikiliza. Na mimi nasema hivi, huyu mimi kwa mimi, huyu ndio NANDY ambao mimi namjua. Wherever ngoma itakuwa hit, ngoma itakuwaje? Naangalia standard ya uandishi wa NANDY, melody ya NANDY. Mimi huyu ndio NANDY namfahamu. Wanasema hivi, class is permanent, form is temporary. Ndio kwa wasanii kama kina NANDY, kina ALIKIBA, class yao iko pale ya kimuziki, na wimbo kuwa mkubwa ni promo ya msanii. Kolabo kubwa ni kufanya na wasanii wakubwa. Kwa mfano, kolabo ya NANDY na Juma Jux Sweet ni miongoni mwa, ukitaja kolabo kubwa ambazo zimewahi kutokea utaiweka na hii. So kiukweli NANDY, mimi naamini kabisa NANDY unalijua game nje ndani. Unajua nini cha kufanya. Inahitajika promo, kuwekeza kwenye promo. Mimi na uhakika mashabiki wa NANDY walishamisi sana NANDY. Na hata sisi tumemisi NANDY yule wa kimataifa. Nafasi ya NANDY ni kubwa sana kwenye hii game. Niamini mimi ninachokwambia. Jana nimeona wimbo wa NANDY Sweet akiwa na Juma Jux. Of course, what a sound. Sound nzuri sana ya Bongo Flava. Sound nzuri sana ya Bongo Flava. Na hata ukiangalia nyimbo za NANDY nyingi zilizofanya vizuri, zile za Bongo Flava. Nyimbo za Bongo Flava ndio zimefanya vizuri sana za NANDY.
So maana yake NANDY ni miongoni mwa wasanii ambao Bongo Flava yani imekaa vizuri. Before ya kuona huu wimbo, kiukweli nilikuwa nimepanga kuzungumza demand ya mashabiki kwa wasanii wao NANDY na ALIKIBA. Yaani kama Mungu tu alikuwa anajua labda NANDY ataachia nyimbo. Walitengeneza NANDY, ALIKIBA wametengeneza demand nzuri kwa mashabiki zao. Leo hii ukimuuliza shabiki yoyote wa ALIKIBA, hakuna shabiki atakwambia hajamisi ALIKIBA kwenye game. Mpaka game lenyewe lina miss ALIKIBA. Tukubali tukatae. Yaani kuna watu ambao kwenye kiwanda wameshajikatia kaeneo kao, lazima sauti zao tuzisikie. Mojawapo ni ALIKIBA, mojawapo kwa wanawake ni NANDY. Sio mojawapo, sio sijasema ni peke yake, mojawapo manake wako wengine. NANDY ana kaeneo kake, ALIKIBA ana kaeneo kake. Yaani usipowasikia ikapita muda fulani, lazima unahisi tuna miss kuwasikia hawa watu. Mimi NANDY baada ya issue yake ya Tonge Nyama, ile ngoma yake kupata matatizo ya staff, of course alitoa ngoma. Hata ALIKIBA alitoa ngoma kati hapo. Ubuyu kaja kutoa ngoma ya Focus kashirikishwa. Lakini mimi ni tuzungumze ukweli, kwa ukubwa ule ambao tunawafahamu wale watu, game inawahitaji. Wewe kaa tu, tuliza kichwa chako, sikiliza nyimbo, sikiliza muziki unaofanyika sasa hivi, halafu utaniambia ALIKIBA watu wamemiss. Hata kama sio shabiki wa ALIKIBA utakubaliana na mimi. Nawaza tu ujio wa ALIKIBA utakuwaje. Nawaza sana ujio wa Ali utakuwaje, atakujaje? Ameshaiona demand. Of course nyimbo yake ya mwisho ya Ubuyu haijafanya vizuri, alafu ilikutana na matatizo mengi sana, mara kufungiwa, mara nini. Yaani katika kitu ALIKIBA huwa disappoint ni kwenye verse zake. Yaani verse za ALIKIBA lazima zitrend. Lazima iwe ya kwake, iwe kashirikishwa. Kuna ladha tunaimisi ya Ali, yaani lazima tumsikie. Ndio maana nikasema kuna watu usipowasikia kwenye game, yaani unahisi kabisa kuna kitu maana kama kimepungua. Mojawapo ni Ali. Yaani ALIKIBA ana nafasi yake kubwa sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Niamini mimi. Labda aje na EP, I don't know, but inawaza tu atakujaje. Kwamba ALIKIBA anatangaza yo, wiki ijayo naachia ngoma, kwa sababu anapenda kuachia ngoma Ijumaa. Ijumaa naachia ngoma. Nawaza sio itakuwaje? Hiyo ni kwenye upande kwa wanawake. NANDY tukaachia ngoma. Yuko na Jux. Of course nimeisikiliza. Na mimi nasema hivi, huyu mimi kwa mimi, huyu ndio NANDY ambao mimi namjua. Wherever ngoma itakuwa hit, ngoma itakuwaje? Naangalia standard ya uandishi wa NANDY, melody ya NANDY. Mimi huyu ndio NANDY namfahamu. Wanasema hivi, class is permanent, form is temporary. Ndio kwa wasanii kama kina NANDY, kina ALIKIBA. Class yao iko pale ya kimuziki. Na wimbo kuwa mkubwa ni promo ya msanii. Kolabo kubwa ni kufanya na wasanii wakubwa. Kwa mfano, kolabo ya NANDY na Juma Jux Sweet ni miongoni mwa, ukitaja kolabo kubwa ambazo zimewahi kutokea utaiweka na hii. So kiukweli NANDY, mimi naamini kabisa NANDY unalijua game nje ndani. Unajua nini cha kufanya. Inahitajika promo, kuwekeza kwenye promo. Mimi na uhakika mashabiki wa NANDY walishamisi sana NANDY. Na hata sisi tumemisi NANDY yule wa kimataifa. Nafasi ya NANDY ni kubwa sana kwenye hii game. Niamini mimi ninachokwambia.